Karibuni sana. Nijitambulishe kwenu, naitwa mhubiri wa dini ya Kiislamu Mwaipopo. Lakini kabla sijasema huko, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na nyinyi. Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu aliyeumba uhai na umauti, humpa mtakaye na mnyima anayemtaka. Ndugu zangu waandishi, leo nataka niseme na nyinyi maneno yafuatayo. Nazungumza kama Mtanzania na nitazungumza kama kiongozi wa kiroho, kama Muislamu na ninazungumza kama Mtanzania. Nina nafasi mbili, kwa sababu ili Uislamu uwepo lazima iwepo nchi, na hiyo nchi iwe na viongozi makini, wenye uzalendo, wenye kuthubutu. Na nashukuru kwa hilo, Tanzania ina viongozi makini wenye uwezo na kuthubutu. Leo nitazungumzia swala la Baba Askofu Gwajima. Gwajima nimekuwa nikimfuatilia sana mpaka kufungwa kanisa lake, na leo ametoa matamshi lakini hasomeki. Anacheza namba ngapi? Yaani namba 6 anataka acheze yeye, acheze namba 5 yeye, akafunge goli yeye. Huwezi. Jipambanue. Kama unacheza namba 9, kaa mbele tukuletee mipira ufunge goli. Kama ni beki, rudi nyuma uzuie mipira. Kwa hiyo nataka nizungumze hili. Na mimi binafsi naheshimu sana mtu anaitwa askofu. Kwa kweli naheshimu sana kwa sababu nilikuwa Mkristo na najua thamani na kazi za askofu. Na Biblia inasema aliyetamani kazi ya askofu ametamani kazi njema. Kwa hiyo si dhambi kwa imani ya Kikristo mtu kuwa askofu. Askofu Biblia inamfariji na anambia ametamani kazi njema. Yapaswa awe ni mtu mwenye busara, mwenye hekima. Jambo la kwanza askofu alitambua hilo. Kwa hiyo Gwajima ni baba askofu, lakini tatizo kubwa sana baba Askofu Gwajima kinachomponza, ana tamaa. Ana tamaa sana ya madaraka, ana tamaa sana ya kupata pesa, ana tamaa sana ya kuwa mtu maarufu. Yaani yeye ana tamaa sana na dunia. Na Yesu ndani ya Biblia anasema ombeni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote mtapewa kwa ziada. Mtakula wapi? Mtapewa kwa ziada. Mtalala wapi? Mtapewa kwa ziada. Yesu akaenda mbali akasema, angalieni ndege wa mwituni wanatoka hawana ghala, lakini wanarudi na chakula. Sasa nimuulize Baba Askofu, maandiko haya huyasomi? Maandiko haya huyasomi? Katika masuala ya utawala Biblia imeeleza mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa bila kujali ni nani anayeongoza. Tunaposema mamlaka, yani ni mfumo mzima wa serikali. Serikali yoyote unayoona duniani iongozwe na yoyote, ujue kwamba Mungu ametaka ile ndio iwe serikali kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, yeye Mwenyezi Mungu ndio mpa ufalme anayemtaka na yeye Mwenyezi Mungu umnyima ufalme anayemtaka. Kwa hiyo kwa miaka hii mitano tunayokwenda mbele na miaka iliyopita mitano nyuma, kwanza ya nyuma, Mungu ndio alipenda na alitaka Samia awe rais. Wala tukutaka sisi, wala tukumlazimisha Mungu, wala tukumwandikia message Mungu kwamba tunamtaka Samia. Mungu ndio alitaka Samia awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mwenyezi Mungu alitaka Majaliwa, alimtaka Filipo Mpango awe makamu wa rais, Majaliwa awe waziri mkuu. Ni Mungu. Mzee Mpango alikuwa ni waziri wa uchumi na fedha. Mzee Mpango historia yake kwa kubwa alikuwa chuo kikuu. Mzee Mpango katika masomo yake yeye mwenyewe anasema alisoma seminari. Alikuwa na ndoto ya kuja kuwa padre, lakini akajikuta ana cross, anakuja kwenye siasa mpaka sasa hivi ni makamu wa rais. Huyu ndiye Mungu anayempa anayemtaka, anamnyima anayemtaka. Ukiangalia hata historia ya John Pombe Magufuli kuwa rais, hakuna mtu aliyejua Magufuli atakuja kuwa rais wa Tanzania. Tutauana bure hii nchi. Naona kuna watu wameshabeba package, wanafikiri wao ndio wanastahili kuwa viongozi wao tu. Mungu anamleta mtawala. Uongozi utafutwi, uongozi unakutafuta. Magufuli hakutafuta uongozi. Na nyinyi mashahidi watu wa CCM. Magufuli uongozi umemtafuta. Kenda kuchukua fomu yuko peke yake. Watu wote walikuwa wamemtolea macho mzee Lowassa. Walikuwa wameshaanza kujipendekeza wengine kwa Lowassa, wako karibu naye, mzee unajua mimi, anajua nini? Wengine wakajipendekeza kwa Bernard Camillus Membe. Mradi tu eti unajua sisi mambo yetu ni ya kujipendekeza pendekeza. Ya ndivyo tulivyoishi, kujipendekeza pendekeza.
Tuache tabia za kujipendekeza kwa watu au kuwachukia watu. Mzee Magufuli hakuomba urais, ulikuja kwake. Baada ya kuja kwake watu wakaja kashangaa, baada ya miaka 5 Mungu kamchukua Magufuli. Anayeua ni Mungu peke yake. Wallahi na kwa pili. Yaani wewe hata unichukie mimi Mwaipopo upange kuniua kesho, ukiona umefanikiwa njama za kuniua mimi, basi ni kadari ya Allah. Mwenyezi Mungu ametaka uniue ili ubebe dhambi ya uuaji, ukawajibike kesho kwa Mungu. Sasa Magufuli, Mungu, sisi watu wote tunaona amekufa Magufuli kitandani, akatembezwa nchi nzima watu wakaona, amezikwa kijijini kwao. Kwa mimi sina sababu ya kumlaumu mtu yeyote kwamba nani kamuua Magufuli. Itakuwa na akili mbovu ndogo za kufikiri. Mwenyezi Mungu amepita na Magufuli. Sasa nakwenda swala la kaka yangu mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima. Gwajima leo nimemsikia anazungumza kwenye vyombo vya habari, anazungumzia utekaji. Lakini kiukweli kabisa unapozungumza kitu, sisi ni watu wazima, tuna akili. Lazima tujue namna ya kulijibu na namna ya kukujibu Gwajima. Nataka leo nikueleze ukweli. Baba Askofu Gwajima, wewe huna ukweli na hukufuata kuwa kiongozi. Yanazungumza kwa dhati kabisa, na nafikiri hata huo askofu ni kwa ajili ya maslahi yako, sio kwa ajili ya Watanzania au kwa ajili ya kuona ufalme wa Mungu. Kwa sababu mimi sijawahi kuona kiongozi muongo ndumila kuwili kama wewe. Wewe Gwajima wewe. Kwanza mimi nashangaa hata CCM sijui walikutoa wapi. Unajua mimi nashangaa sometimes na hata CCM na wao. Mnaenda kuchukua mtu kama huyu wa nini? Mmemtoa wapi? Gwajima huyu sasa hivi anaunga mkono no reform. Habari tulizo nazo sisi tunajua sana, tunajua mambo mengi. Japo kwa mtachukia kitu tunajua mambo mengi. Gwajima ndio anaandaliwa aje ashike bendera ya Chadema agombee urais. Tunajua kwamba Gwajima anataka aje agombee urais apambane na Samia Suluhu Hassan. Polepole aliyetoka nje kuja hapa anasema amejiuzulu ubalozi, na lazima tuzungumze Polepole. Yaani huu ni unafiki wa mchana kabisa. Ni uongo uliotukuka. Na Watanzania hebu basi muwe na maarifa. Mimi sina chuki na Polepole wala Gwajima. Lakini baba Polepole, mdogo wangu Polepole, hebu kuwa mkweli, wewe umesoma political science ndio professional yako. Lakini karata unaoichanga ni mbovu. Hautokula kitu, utakula dume tu. Unakula galasa, umeshachelewa. Niwarudishe nyuma kuhusu historia ya Alfred Polepole. Polepole kabla hajakuwa kujiunga na CCM kupata mamlaka ya juu, kwanza yeye ndio aliyekuwa akitembea nchi nzima akiwashawishi watu mabadiliko ya katiba. Alitembea nchi nzima akiwalisha watu maneno kwamba ipatikane katiba mpya. Ni Polepole. Na ndipo watu wakamjua kwamba kumbe kuna mtu anaitwa Polepole. Watu wakaanza kumfahamu kwa uwezo wake wa kuzungumza. Imekwenda Polepole alivyokuja marehemu Magufuli akamteua Polepole. Kwanza aliwahi kuwa mkuu wa wilaya Bunda kama sikosei. Baadaye Polepole akaletwa akawa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ni mamlaka makubwa kabisa ndani ya chama. Polepole walimkumbusha tena wapinzani wanaotaka katiba mpya. Vipi bwana mkubwa, katiba? Polepole alikataa kata kata, kama sio yeye alisema hakuna katiba. Nataka niwakumbushe viongozi vigeugeu kama hawa. Mnaumiza nchi. Msifikiri mnamuumiza Samia au mnamuumiza Waziri Mkuu, mnawaumiza Watanzania, mna ndimi mbili. Waarabu wanasema thuma amani thuma kafaru. Yaani unaamini baadaye unakataa, unakufuru. Unaamini baadaye unapinga. Sasa tukuelewe unacheza namba ngapi? Polepole huyu huyu ndiye alikuwa mfuasi mzuri wa John Pombe Magufuli. Ni sawa kabisa. Polepole alisimama na Magufuli akasema yeye anakataa kabisa katiba mpya. Yaani utafikiri sio yule aliyekuwa akitaka katiba mpya. Magufuli alipokufa, Polepole akatolewa nafasi akawa mbunge. Ikawa vita. Polepole akaanza kuita CCM kuwa ni wahuni. Lakini wahuni hao ndio waliokupa kula. Ujue Polepole maarufu sio wewe, maarufu ni Chama cha Mapinduzi. Wewe usingejulikana bila ya CCM. Watu wamekujua kwa sababu ya CCM. Ungeishukuru CCM yako. Mimi siko huko. Ungeishukuru CCM yako na serikali yako kwa kufikisha nafasi nzuri kama hiyo, ukajulikana, ukapata michuzi mikali. Imekwenda Polepole akapelekwa ubalozi Zimbabwe kama sikosei, au alipelekwa Malawi. Baadaye akatolewa huko akapelekwa Cuba. Juzi namsikia Alfred Polepole anajiuzulu na maneno ya kashfa, anasema anaona kwamba haki haitendeki ndani ya siasa za CCM.
Sasa tunataka utuambie haki zinatendeka wapi, na wewe huo ucha Mungu umeupata kuanzia lini? Sipingi Polepole hana uwezo wa kuongoza, ana uwezo mkubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini uwezo wako unafichwa na tabia zako za ukigeugeu, na watakao kusapoti wewe ni watu wajinga. Watakao msapoti Askofu Gwajima ni watu wajinga wenye chuki. Na ndio maana nimeanza kueleza uongozi anatoa ni Mungu, sio wewe wala nani. Mungu alishapanga Samia wewe rais na atakuwa. Na mimi labda nimalizie na kumwambia Rais Samia, ni mshauri. Mheshimiwa Rais, chuja sana hata kwenye wabunge ulionao. Na ndio namaliza nalo. Kuna watu wanataka ubunge kwa kutafuta kula, sio kwa dhati ndani ya moyo yao. Ndio maana unaona watu wanakuwa vigeugeu sana. Ndio maana utaona mtu anatoka huku anakuja huku, akatoka umemteua kwa mkuu wa mkoa atake. Sawa, hilo sipingi. Kuna watu wana uwezo, mtu kama Makonda ana uwezo. Simpigii debe, lakini nazungumza kwa dhati ndani ya moyo. Mimi simchukii mtu. Tunazungumzia vitendo vya baadhi ya watu. Mtu kama Makonda ana uwezo mkubwa wa kuongoza. Watu wameona hata alivyokuwa katibu wa itikadi na uenezi, alifanya mambo makubwa ndani ya chama. Lakini tunachokisema ni kwamba kuna watu tunaomba Chama cha Mapinduzi kichuje watu kwa umakini sana. Tena kiuangalia hasa watu waliokuwa viongozi wa dini kukimbilia kwenye siasa ni watu hatari sana. Muulizeni, wewe ulikuwa askofu, wewe ulikuwa ni shehe, wewe ulikuwa mhubiri wa dini, unatafuta nini huku? Kwenye siasa hakuna dini. Mbona umeacha kule peponi unakuja huku motoni kutafuta nini? Muwaulize askofu mzima, mchungaji, eh? Wewe ulikuwa ni shekhe, imamu, ulikuwa mhubiri, unasimama unaambia watu wewe Waislamu, unaacha kule kwa Mungu, unakuja huku. Huwezi kutumikia mabwana wawili, Biblia ilikataa hata siku moja. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hiyo waulizeni sana. Tunaomba Chama cha Mapinduzi kichuje, kiwe makini, kisije kikaingiza ndani ya chama mamluki kama kina Gwajima, watu ambao ni hatari, ni danger, wanakuja kuwasoma ili kuja kualia timing, kuwavuruga baadaye. Tunaomba muwe makini sana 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 sana. Watu wenye tamaa kama hawa hawafai kuwa hata wenye viti wa mitaa. Tunahitaji mtuletee wabunge wenye uwezo kwa dhati kutoka ndani ya nyoyo zao, wenye uzalendo, wenye kujua vijana wanahitaji nini. Hii nchi isije ikafanywa kama Kenya, ikabaki watu kila kukicha ni maandamano, kila kukitu kilala ni maandamano. Najua maneno haya yatawaumiza sana, watatukana sana, watalaani sana. Mimi brother, hata ukinitukana ukinilaani, mimi si wala sichukii. Mimi ndio kwanza nacheka. Ukiniambia unipendi, mimi sihitaji unipende wewe. Mimi nahitaji unipende wewe. Mwanaume mwenzangu anipende ili anipeleke wapi? Mimi nataka nipendwe na watoto wangu na mke wangu, inatosha. Na watu wenye akili wanithamini. Kwa hiyo tunataka tuseme kwanza, mama kuwa makini, serikali naomba iwe makini sana, wachungulie sana watu. Maadui wa serikali wako ndani ya serikali, maadui wa CCM wako ndani ya CCM. Hawa Chadema wanapewa maneno. Chadema wanapewa maneno. Na hili ndio tatizo la demokrasia nililisema siku nyingi. Hii demokrasia, msifikiri eti wazungu wametuletea demokrasia ili tujiongoze tutawale. Wazungu wameleta demokrasia ili kutuletea matatizo. Hakuna demokrasia namna hiyo. Demokrasia isiyoheshimu serikali, demokrasia isiyothamini serikali, haiwezekani, haiwezekani. Na mimi nasema Gwajima akisimama kugombea urais au mnafiki yoyote aliyekuwa CCM akatoka akasema anaenda Chadema kugombea urais, mimi nitatembea nchi nzima kupambana naye. Alafu tutashindana kwenye majukwaa na kwa maneno. Nitatembea nchi nzima kupambana naye. Na nina uwezo, nina watu nchi hii zaidi ya milioni 4. Nina watu wa kutosha, wengi wa kutosha. Mimi ni Mwaipopo, mnakumbuka wakati wangu. Nina uwezo wa kusema, nina uwezo wa kushawishi. Na Rais Samia, nataka nikwambie kuna watu wanasema wanakupenda, wanakushauri wachukie baadhi ya watu. Hao wanaokushauri wachukie baadhi ya watu ndio wabaya. Hawakusaidii chochote. Tunawaona watu wako tu, hawakusaidii chochote Mheshimiwa Rais. Na wengine ni mashehe, wengine wachungaji, wanakudanganya. Hawakusaidii chochote. Wanataka maokoto tu. Kuna watu wako huku chini wanafanya kazi ya serikali, kazi ya nchi. Wanapambana usiku kucha kuhakikisha serikali imepata amani na utulivu. Hawana maneno ya uchochezi. Kuna watu wanamdanganya rais ili watu huku chini kuwakatisha tamaa waache kumsaidia rais, ili matatizo yatoke mabaya katika nchi, ionekane Rais Samia ameshindwa kuongoza. Haya ndio nimetaka kuambia Watanzania leo. Kuweni makini sana na Baba Askofu Gwajima, kuweni makini sana na Alfred Polepole na magenge yao na makundi yao.
Hawa ni watu hatari sana katika nchi. Wanaweza wakaivuruga nchi kupitia dini au kupitia uzalendo ndani ya CCM hiyo hiyo. Hili naomba mlijue. Sina shida na Alfred kwamba hawezi kuongoza. Ni mtoto mwenye uwezo mkubwa kuongoza, lakini ana ndimi mbili. Sina tatizo la Gwajima kwamba hawezi kuongoza. Anaweza, kama kaongoza kanisa anaweza, lakini ana tamaa ya kula, ana ndimi mbili Gwajima. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na ndimi mbili. Na anaposema ana makanisa 2000 na wachungaji 2000, si uongo. Wachungaji 2000 wamepata wapi Gwajima? Unafikiri wachungaji 2000 ni mchezo? Makanisa makubwa huwa anasema kila siku ni Katoliki, Lutherani, Anglikana, Moravian, Sabato, EIC. Haya ndio makanisa yanaweza tukasema yana wachungaji 2000, 3000. Kanisa lako wewe lina wachungaji 2000, umewapata wapi? Huu uchungaji wa kujipa Gwajima, umewapata wapi wachungaji makanisa 2000 wafanye mchezo? Kanisa 2000 nchi nzima uwe nazo wewe Gwajima? Hapa makanisa kusali watu watatu wanne, lakini kanisa hasa la kusali Jumapili watu 300 500, upate makanisa ya wachungaji 2000? Acha kudanganya watu Gwajima bwana. Huna watu 2000. Ni uongo mtupu. Uongo mtupu usiopingika. Kwa mimi niseme kwa kumaliza, Watanzania tujitathmini sana. Hii nchi tunataka kuivuruga kwa kisingizio cha demokrasia, ni mali yetu wote. Hii nchi sio ya Muislamu wala ya Mkristo, ni mali ya Watanzania wote. Hii nchi sio mali ya chama fulani, ni mali ya Watanzania wote. Uzalendo wa kulinda nchi ni haki yetu wote, tulinde nchi na kila mmoja awe askari wa mwenzake namna ya kulinda nchi. Chadema mlishajitoa na shangaa mnahangaika nini? Tulieni, mkisusa sisi twala. Sasa nyinyi tulieni, watu wanakula, mnakuja kushtuka shuka kumekucha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Sasa nimedipu, hiyo nimedipu. Na bado siku ya mwisho nitakuwaita waandishi hapa, ni wataji wanafiki wote walioko ndani ya chama na serikali. Nasema narudia tena litamko. Wiki ijayo nitaita waandishi chungu mzima hapa, niwataje wanafiki wote, nawapa wiki mbili wajisalimishe. Wanafiki wote wajisalimishe, walioko ndani ya serikali, wanaoila serikali chini chini na wanaokichimba chama cha CCM. Na mimi ukiniambia we kada, mimi sio kada, ila mimi naiheshimu CCM kwa sababu ndio chama kimenilea. Baba yangu ameitumikia chama cha CCM. Mimi nimezaliwa ndani ya chama cha CCM, nimesoma ndani ya chama cha CCM, nazeekea ndani ya CCM. Sasa kuniambia chama kingine sikijui, ila naviona. Kwa nasema hivi, wako watu waongo, nitakuja kuwataja na wapa wiki mbili.